Kesi ya afande ambaye aliwatuma kina Nyundo ilikuwa inaendelea hivi karibuni, licha ya kwamba mahakama ilisema kwamba imeweza kuihamishia mahakama kuu, kila mmoja ikiwa na jaji kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na mahakama ya kule Dodoma. Sasa hii inaonyesha ni kwamba kila mmoja amekuwa akipigwa na butwaa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kina Nyundo kuweza kufungwa maisha jela, na baadaye kamefuata kesi ya huyu afande ambaye yeye aliweza kuhakikisha basi anahusika kwa namna moja ama nyingine kupitia kwenye hili tukio ambalo ni la kubaka kwa kundi ambao walimbaka binti wa kule Yombo Dovya, jiji la Dar es Salaam, ambapo asilimia kubwa ya walio wengi wameonyesha ni kwamba kutoridhishwa na maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Paul Kisabo ambaye yeye ameandika ukurasa huu, ambaye huyu ni wakili wa kujitegemea, amesema hivi: kesi yangu dhidi ya afande imefutwa na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma mbele ya hakimu Nyambuli Tungaraja. Sasa nikinukuu hapa baadhi ya maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza anasema, wakili umeandika feelings, hebu turudi sasa kwenye fact na hoja zilizogaragaza, imekuwaje mpaka ikafikia hapo? Mwingine anasema kwamba tulijua tu. Mwingine anasema huyu afande anatakiwa ashtakiwe mbinguni. Mwingine anasema poleni sana mawakili. Mwingine anasema ione dada. Mwingine anasema dalili zilikuwa wazi mheshimiwa wakili. Mwingine anasema wahalifu wanatumia nguvu kubwa sana kulindana, hata ibidi kuvunja sheria. Mwingine anasema pole sana kaka, but sisi tulitegemea tangu mwanzo. Mwingine anasema kwamba kama ile Agekule na RC Simiyu ilikufa, sishangai katika hili na wala sitashangaa kuwaona kina Nyundo uraiani miaka miwili ijayo. Mwingine anasema kimsingi kwenye mahakama huwa anayo kinga ya kutoshtakiwa pasipo katiba mpya itakayoweka mfumo bora. Hakuna kitu kinafanyika, haijawahi kutokea eti wafungwe. Mwingine anasema Bashite alikiri kwamba mahakama za ndani hazitoi haki kwa watu ambao hawana nyadhifa wala pesa. Hope kutokata tamaa, advocate. Mwingine anasema sijaelewa imefutwa kwa nini na hati ya mashtaka ilikuwaje? Hati ya mshtakiwa ilikuwa na makosa ama vipi? Mwingine anasema hatua iliyopanga kuchukua ni ipi ili afande apate anachostahili? Mwingine anasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha. Mwingine anasema uhuni unaendelea katika vyombo vinavyopaswa kuwa vitiifu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuwa ni mjadala mzito sana kupitia kwenye ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, idadi ya watu wengi wakieleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuweka hapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.